Ni kweli. Kwanza nataka nikuambie kitu kimoja. Mara nyingi watendaji, hasa watendaji wa serikali, mara nyingi huwa hawataki kufuatiliwa. Kwa wakipata kiongozi ambaye anafuatilia mstari kwa mstari, wanaona huyu ni kimeo.
Anawaharibia.
Wakiona kiongozi wa serikali ambaye anataka kuhakikisha mtu afanye kazi aliyoajiriwa nayo kwa uaminifu na kwa umakini, wanaona huyu anakuja kutubanabana, huyu anatunyima uhuru, huyu. Kwa hiyo wanatengeneza zengwe kinamna yoyote mtu kama huyo aweze kuondoka kwenye eneo lao. Nataka nikwambie anachokifanya Paul Makonda, kwa namna moja au nyingine anawasaidia sana wananchi ambao walikuwa hawawezi kuzifikia huduma kwa mizengwe, aidha kwa majivuno ya watu ambao wako kwenye nafasi zao, aidha kwa uzembe wa watu ambao wamepewa mamlaka wasaidie wananchi, lakini wazembe, muda mwingi wanafanya vitu vyao ambao wanaamini vina maslahi yao binafsi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda straight na kuanza kudili nao mguu kwa mguu kinawafanya aonekane kama ni kiongozi mnoko kwao. Lakini ukirudi kwa wananchi utaona wananchi namna ambavyo wanafurahia namna ambavyo kiongozi wao anawatetea ili waweze kupata huduma. Mfanyakazi yoyote, awe ni wa serikali awe si wa serikali, ambaye anafanya kazi amenyooka, hata aje nani, atakaa kwenye mstari na huyo mtu atasema maneno yake. Mwisho wa siku yeye huyo mtu ambaye atakuwa anamfokea ataonekana yeye sasa ndo mtu wa hovyo.
Baba Levo.
Kama
Nadhani labda approach.
narudia tena, mfanyakazi yoyote ambaye amenyooka, yani amefanya vitu vyake vimenyooka, ukija mkuu wa mkoa karibu, elelelele. Kuna siku moja nilikuwa naongea na Oscar, samani Edo, nilikuwa naongea na Oscar, tukasema sisi tunaweza kumhoji mtu yoyote yoyote na hatoweza kutupangia sisi kitu gani cha kufanya nini cha kumuuliza, kwa sababu sisi tutakuwa tunauliza kwa mujibu wa kipindi chetu na kwa mujibu wa yale ambayo yanaendelea kwa wananchi au kwenye eneo fulani. Sawa. Akileta uguruguru sisi tumenyooka, akileta uguruguru
Tutarudi, shikilia hapo hapo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.